Hongera sana bana, album imekuwa kali kubwa sana na hongera hiyo. Mimi nimetoka Malindi, nimetoka Kilifi kuja kusupport hiyo na imekuwa kubwa sana. Ulikuwa unatumia criteria gani ama mikakati gani kutafuta watu ambao umefanya nao collab, ambao umewashirikisha?
Kutumia
Ulikuwa unatumia criteria gani ama mikakati gani kuchagua watu ambao umefanya nao collab?
msanii waga anajuaga msanii mwenzake, anajuaga vibe yake. So nilikuwa natumia ile vibe yake, najua hii nikimweka mtu fulani ni mambo yake. Yeah.
Wewe ndo unakuja saa hizi ndo umeinuka vizuri na tumeona vile si vitu vinafanyika sana huku Coast, na umekuja mapokezi yamekuwa mazuri sana, na pia tuliangalia kwenye mitandao ya kijamii love ilikuwa kubwa sana. Una feel vipi labda hiyo love ulikuwa unatarajia hiyo mapokezi atakuja hivi, pia love kwenye mitandao ulitarajia hivi?
Najua kikubwa tumshukuru Mungu kwanza. Mungu ndo ametenda haya yote mpaka sasa hivi tuko hapa ni kwa sababu yake. Na matarajio yangu ni kama niliyoyaona. Nimekuta nyinyi mmenisupport, kama wewe umetoka Malindi mpaka hapa. Huyu ndugu yangu hapa ametoka wapi kule? Mishomoroni. Mishomoroni mtaa wangu. Mimi nasahau mpaka kwetu. Jinga sana mimi. Falcon. Falcon ndo mtaa wenye ambao nimezaliwa. Ametoka Falcon mpaka hapa. Na wengine hapa kila mmoja anajijua mwenyewe kwenye ametoka. Na hiyo ni support kubwa na ni upendo. Mimi ni kikubwa nimewashukuru sana.
Asante
Swali, okay. Okay, swali.
wako kwa muda wako.
Alafu na nyinyi nanyi favorite zenu kwa album ni gani?
Mimi nimependa yako na Cartoon 47.
Sawa sawa.
Na nimependa ngoma yako na Cartoon 47.
Asante.
Shukran sana.
Imetosha, tunashukuru.
Ah, shukran bro. Shukran, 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 shukran.
Inatosha.
Poa.
Bwana.
Mungu anasaidia.
Sauti imeenda kakangu.
Sauti yangu bado ipo.
Sauti bwana.
Ni vile tu sitaki kupiga kelele.
Bwana mzee, hebu una feel vipi mwanangu siku ya leo, unasikia vipi? Yaani ile experience yako vile umekuwa na performance pale, tuambie kwa nini una feel vipi?
Kifupi na furaha nyingi yenye siwezi kuelezea. Na pia kikubwa ni kuwa nimeona ndugu zangu, wasanii wenzangu, mashabiki zangu wamejitokeza, na pia nyinyi watu wa media kwa kujitokeza. Yani I'm so happy.
Sauti bwana.
Na furaha yenye siwezi elezea. Designer wangu ndo amependelea nivae hivi, anaitwa Fantix. Jamaa mbaya sana huyo. Ameonelea tu heri nije kibosi bosi. Nisije kama msanii, nije kama mdosi fulani.
Bwana.
Eko, tukiangalia katika EP launch album yako umeshirikisha wasanii wengi sana and that is very good kama msanii wa Mombasa. Umeshirikisha Cartoon 47, Kelechi. Maybe hebu tuambie experience yako, ni msanii upi katika hiyo album launch mwenye ulifurahia kufanya kazi naye so far?
Kimimi wote nimefurahia kufanya kazi na wao kwa sababu kabla sija kuchagua kwa uweke verse lazima niwe nimekukubali. So wote mimi nilifurahi kufanya kazi nao.
Before ufanye collaboration na msanii, ni kipi ambacho unaangalia kama msanii?
Nazingatia uandishi wake. Siangaliagi vitu vingine, lakini nazingatia talent yake na vipi anakaa na watu huko nje. Yaani kiufupi niko kwenye biashara, huwaga nazingatia hii biashara yangu nikifanya na huyu tukishirikiana itauza au la. Hicho ndo huwaga naangalia. Hamna, kila kitu kilikuwa kimeplaniwa kwa timing yake.
Okay.
Ya, tulikuwa tumeplan tuiachie kwa hiyo website yetu kwanza, then ndo tuje tu launch.
Sauti bwana.
Yeah, na ndo maana yake hata tulipoiweka kwa hiyo website yetu, hakuna mtu mwenye alikuwa anajua kwa tulikuwa tutaiweka, na hata pia wakati wa kuiachilia ndo walikuja wakajua baadaye.
Sauti bwana.
Yeah.
Na mapokezi yako aje manunuzi na sahi?
Nashukuru Boomplay ilikuwa inaendelea vizuri. Boomplay kwa sababu YouTube imetoka kitu saa 4 na hadi sasa hivi sijashika simu. Nimekuwa na eka eka, so sijui kwa sasa hivi.
Sauti bwana.
Yeah. Lakini Boomplay hizo digital platforms zingine ilikuwa inafanya vizuri. Ni kwa sababu nilitaka nisifurahie peke yangu, nilitaka kufurahia na mashabiki zangu. So ile furaha yenye ambayo nilikuwa niko nayo kwa kuwa hii ni albamu yangu ya kwanza, nikataka kushirikisha na watu wengine. Yeah.
Niko na swali tatanishi hapa. Wewe ni msanii kama kivyako na umerelease ngoma ambazo zimependwa sana na mashabiki. Labda wewe kama Echo 254, sometimes ukiwa peke yako pale nyumbani, ni msanii upi ambao unapenda kumsikiliza apart from ngoma zako?
Wako wengi, siwezi kutajia mmoja.
Taja tu.
Kuna huyu kijana anaitwa Hanstone toka Bongo, kuna Kelechi, kuna Sumila, kuna kina BN. Yaani wako wengi. Sana sana mimi waga nazingatia.
Wasanii na mapokezi uliopata ni tofauti, ama siri ni nini?
Kikubwa mimi chenye ambacho ningewaambia ni wapende vya nyumbani kwanza, au niseme wape vya nyumbani asilimia kubwa kushinda kule nje.
Kwa sababu mashabiki wetu wa nyumbani na waona wengi sana wamepea asilimia kubwa sana vya nje kuliko vya nyumbani, ambao inastahili waungane. Kama ni madansa waungane na wasanii wao, kama ni ma content creator TikTok waungane na wasanii wao, na ni vitu vya kwao kwanza, kwa sababu tukiangalia hata nchi zetu jirani utakuta madansa wa kule ngoma zao sana zikitoka kule ndo hizo ndo wanapush, ushaona kwanza. Lakini utakuta huku yani yeye sasa ukamuuliza ngoma yangu labda akuimbie nyimbo ya Chino au Mario, lakini yangu hajui. So tunastahili kwanza kuonekana si wenyewe mwanzo, tunakazia mkazo vitu vyetu kwanza, ndo wale wa kule nje pia watuone wa maana, lakini tukishuka hivyo hatuwezi onekana wa maana. So wapende vya kwao kwanza, alafu vile vingine yeah.
Kama
Posta zako kwamba Susumila PC kwamba walikuwa watakuja siku ya leo, lakini hatujaona. Maybe utueleze kwa nini kitu kama hicho kimetokea,
Mimi kiufupi hicho siwezi nikakujibu kwa sababu hata nilipokuja tu nimekuwa tu mafichoni mafichoni, nimepelekwa mahali nimekaa. Wapo wenye nimewaona ijapokuwa wao sijawaona, lakini kila mmoja na sababu yake. Siwezi jua kama kuna kitu gani kimemkumba, kwa sababu tukizungumzia mpaka kuna kakangu Gates Magenge alikuwa ni aje, lakini akapata msiba hakuweza kufika. So wengine sijui.
na relationship yako na wao iko sawa ama iko sawa?
Iko sawa, tuko sawa.
Hongera sana bana, album imekuwa kali kubwa sana na hongera hiyo. Mimi nimetoka Malindi, nimetoka Kilifi kuja kusupport hiyo na imekuwa kubwa sana. Ulikuwa unatumia criteria gani ama mikakati gani kutafuta watu ambao umefanya nao collab, ambao umewashirikisha?
Kutumia
Ulikuwa unatumia criteria gani ama mikakati gani kuchagua watu ambao umefanya nao collab?
msanii waga anajuaga msanii mwenzake, anajuaga vibe yake. So nilikuwa natumia ile vibe yake, najua hii nikimweka mtu fulani ni mambo yake. Yeah.
Wewe ndo unakuja saa hizi ndo umeinuka vizuri na tumeona vile si vitu vinafanyika sana huku Coast, na umekuja, mapokezi yamekuwa mazuri sana, na pia tuliangalia kwenye mitandao ya kijamii love ilikuwa kubwa sana. Una feel vipi labda hiyo love ulikuwa unatarajia hiyo mapokezi atakuja hivi pia love kwenye mitandao ulitarajia hivi?
Najua kikubwa tumshukuru Mungu kwanza. Mungu ndo ametenda haya yote mpaka sasa hivi tuko hapa ni kwa sababu yake. Na matarajio yangu ni kama niliyoyaona. Nimekuta nyinyi mmenisupport, kama wewe umetoka Malindi mpaka hapa, huyu ndugu yangu hapa ametoka wapi kule? Mishomoroni. Mishomoroni mtaa wangu. Mimi nasahau mpaka kwetu. Jinga sana mimi. Falcon. Falcon ndo mtaa wenye ambao nimezaliwa. Ametoka Falcon mpaka hapa. Na wengine hapa kila mmoja anajijua mwenyewe kwenye ametoka. Na hiyo ni support kubwa na ni upendo. Mimi ni kikubwa nimewashukuru sana.
Asante
Swali, okay. Okay, swali.
wako kwa muda wako.
Alafu na nyinyi nanyi favorite zenu kwa album ni gani?
Mimi nimependa yako na Cartoon 47.
Sawa sawa.
Na nimependa ngoma yako na Cartoon 47.
Asante.
Shukrani sana.
Imetosha, tunashukuru.
Ah, shukran bro. Shukran, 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 shukran.
Inatosha.